Habari yako baba?
Mungu mwema.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Matajiri tukiwaona inabidi tuokote kidogo.
Ndugu yangu bado sijafikia huko.
Ah, wewe utajiri unao.
Bado sijawa tajiri. Nikiwa tajiri inshallah.
Unamiliki magari mawili.
Mawili nimetoa wapi?
Liko moja lile lile.
Ni moja tu ndugu yangu.
Ah, una nyumba kali.
Nimepanga, sio ya kwangu, ya kawaida.
Ni kali. Unalipa milioni ngapi? Sijui 3, sijui kwa mwezi.
Hapana, sina huo uwezo bado.
Sasa unataka unalipa milioni ngapi?
Ah, sijafika hata kwenye milioni. Hela kawaida tu, kwenye laki laki tu hizi.
Ah. Lakini si uko kwenye utajiri. Tofauti na mimi niliyepanga nyumba yangu ya 200,000, wewe uko kwenye laki laki.
Ah, no. Inatupishani sana, inatupishani sana. Kwenye laki laki mbili si laki laki moja, laki laki mbili.
Ah. Laki laki mbili.
Eh, maana laki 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 hizo.
Ah, hata kujifanya hauko kwenye listi ya matajiri bwana.
Bado nikifika inshallah.
Kabisa.
Ah.
Tunazungumzia Dunia season ya pili. Imeingia tayari, tumeiona. By the way, ujio wake ni mkubwa, hatukuutegemea, lakini kuna namna, kuna utofauti na zile ambazo tuliziona. Natamani tuzungumzie kitu hapa. Nini ulifikiria ukaona bora niiue nirejeshe tena kwa mara ya pili?
Sikuiua, nilipause kwa sababu unajua msimu unapoisha maana yake unajipanga tena kwa ajili ya msimu wa pili, na 90% ya story nyingi zilikuwa ni kama zimeshaisha.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nikasema msimu wa pili nataka kuja kidogo na vitu vipya kidogo. Na vile vya zamani tumemalizia, kama tumeona story ya Kathe kaendelea kufungwa, imeendelea. Manyanya maisha anayopitia, Vai yuko Vagaranti huko na maisha yake.
Okay.
Ya. Kwa hiyo nafikiri niliamua kidogo kuleta pia vitu vipya kwa sababu 90% ya story nyingi zilishaisha msimu wa kwanza. Yeah.
Tukizungumzia story nyingi zilishaisha za msimu wa kwanza. Story gani ambazo tayari tulishazimaliza?
Kwa mfano ile story ya Matilda na Manyanya ilishamalizika.
Na Manyanya.
Kavumba alishabaka akakamatwa, maana yake yuko jela, kwa kama kutakuwa na mwendelezo ni jela, si unaona vizuri. Kase kama hivyo unavyoona naye amepata stahiki yake, si unaelewa vizuri. Ukiangalia Mudi Muzungu alishamalizana na Cindy na akaja huko akaleta mambo ya mimba akakimbia, kwa hiyo sasa hivi ame start a new life. Kwa hiyo ukiangalia hizo ni moja ya stories. Ukiangalia Mdeme na mke wake wamefikia mahali wakaachana, Mdeme kazingua karudi kwenye umaskini. Kwa hiyo it's almost done.
Okay.
Yeah, story nyingi.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo kuna namna kama story nyingine hatutaziona zikiendelea kwenye Dunia season ya pili.
Ambazo zitatakiwa kuendelea zitaendelea, kwa sababu mimi huwa sipendi kulazimisha vitu. Yaani sio lazima eti kwa sababu mtu fulani alionekana inabidi tu aonekane hata kama hakuna jambo la kufanya.
Okay.
Na ndio maana yaani sipendi hata kurefusha mambo wala nini. Mimi nataka kilichopo kinachotakiwa kufanyika kifanyike. Kama story yake mtu imeisha watakuja wengine. Yes.
Sawa sawa. Hapo hapo kuna maneno mengi sana ya watu. Mara tukitazama wanasema Mdeme stori yake imeuliwa kabisa, ndio maana wameletwa watu wengine. Wengine wanasema kwa nini ameua stori ya Mdeme na mkewe ikiwa ile ndio story ilikuwa nzuri zaidi ndani ya Dunia. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini pia kumpeleka Kathe jela na kumpeleka yule mwingine jela nao pia wanasema ni kwa sababu tu ulikuwa unatamani kupata kasti mpya, haukutaka kuendeleza kasti zile zile. Weka sawa hii.
Kasa ameua, anafanyaje tena? Si jela jamani. Na ushahidi umepatikana. Sasa hapo ndo mambo ya kwanza kulazimisha mwanzo kusema tena Bongo Movie waongo, wanarefusha mambo ndo haya. Mnataka muone watu hata kama stories zishaisha ili mwanze kutubeza tena. Sio kwa sababu msimu wa kwanza wa Dunia wakati unaelekea mwishoni, kama una kumbukumbu, hawa mashabiki ndio walikuwa wanasema isha isha bana, mnarefusha mambo, tumewachoka. Nilivyoleta story mpya tena wanaanza bora zile zile, umeona.
Zile zile za mwanzo.
Lakini mimi nilielewa pia ni ule ugeni, lakini simuona sasa hivi mambo yamerudi fresh, watu wanaendelea kufuatilia. Yeah.
Uliona nini kwa Kawina ukasema hebu nimchukue nimrejeshe kwenye sanaa? Kuna namna kama ulimtoa hivi ukutamani kabisa kuendelea naye kwenye kazi.
Kawina nilikuwa nafanya naye zamani. Nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa sifanyi kazi kwa kujuana. Huwa nafanya kazi na namweka mtu eneo ambalo anastahili kuwa. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo nilikuwa Kawina najua naye muda mrefu na always tunawasiliana, lakini nikasema hapa sasa anaweza kukaa, anakaa.
Okay.
Kama alikuwa hafai kukaa asingekaa hata miaka 10. Mimi huwa napenda kumweka mtu naweka character kutokana na uhalisia. Je, hapa kweli ana fit? Yes, twenzetu.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini umemweka Hawa mule ndani? Kutokana na kasi ya Hawa na Vai kuna namna kama zina uwiano ndani yake. Hawa kwenye machozi yumo, Vai kwenye machozi yumo. Hawa kwenye utaratibu yumo, Vai kwenye utaratibu. Kuna namna kuna uwiano wa kasi zao. Kwa nini wameingia kwenye kazi moja?
Nafikiri unajua kasti, mfano kasti ya Hawa na Leila nilitumia almost mwezi mzima kuzipata.
Oh yeah.
Fanya audition sana za kimya kimya sana.
Oh yeah.
Kwa sababu nilikuwa nataka muona kwa Hawa, nilikuwa nataka mwanamke ambaye akionekana anaonekana innocent.
Hana mambo mengi, sina vizuri. Mwanamke kabisa huyo wa ndoa, wa kuoa, wa kuweka ndani, alafu anaanza kuingizwa kwenye changamoto. Kwa hiyo nitaka hiyo picha mtu akiangalia aone kweli yes, ina match.
Oh yeah.
Kwa hiyo swala la comparison na Violet nafikiri kwangu haikuwa big deal.
Okay.
Issue ni kupata kile ambacho mimi nataka ni deliver kwenye jamii.
Okay. Unahisi kumleta Hawa ndani hakuwezi kumuua Vai?
Hapana.
Eh? Una uhakika na hilo?
Unamuaje Violet? Wewe unamchukuliaje?
Mimi nawaangalia wote kwenye jicho moja.
Kila mtu ana play part yake hivyo. Haiwezekani, haiwezekani.
Okay. Sawa sawa. Hapo hapo natamani pia tulizungumzie hili. Kwenye hizi casting zako ambazo unazitafuta, kuna namna kama tunachukua watu wa watu, yani watu wanawatengeneza alafu sisi tunawachukua. Example Hawa katengenezwa, sisi tumemchukua, alafu tayari ana mkataba kwetu. Imekaaje hii? Tunaweza tukaitwa wezi, unajua eh?
No, mimi sijamkwapua.
Haujamuiba?
Tunafanya kazi na unaona bado anaendelea na kazi zao hizo nyingine huko. Sijamlimit kufanya kazi sehemu huko ambako ametoka. Huko anafanya kazi kwa sababu walipofikia sasa hivi hatuwezi kusema tutakuwa tuna watu wa. Yaani mimi nataka, ndio maana unaona kuna wakina nani ule mama yake Violet ambaye yuko Jua Kali, wamepita kina Bista ambao wako Kombolela, sio unaelewa vizuri.
Yes.
Wanakuja watu wengi ambao wanafanya kazi wako sehemu nyingine, kwa sababu dunia ilipofikia sio tu lazima tuwe na watu wachanga tu.
Ni wale. Oh yeah.
Mimi ninachoangalia, je, ni kimoyo Mafix yupo ambaye sio kwamba nani anafanya kazi zake.
Oh yeah.
Naelewa?
Sawa sawa. Tukija hapo tuzungumzie lile andiko lako la kina Uche Montana, dadangu kipenzi kabisa, we heard you, tunakusikia Tanzania bwana. Kuna namna kama umeandika waraka mrefu sana. Unahisi Watanzania tunafeli wapi?
Afu mimi nilichokuwa nimejaribu kukieleza ni kukanusha madai ya kwamba Watanzania hawafuatilii kazi zetu.
Oh yeah.
Hilo sio kweli.
Oh yeah.
Na ndio maana nikasema tunafanya research kupitia nini? Kwa sababu ukipitia Instagram na TikTok na YouTube hauwezi kusema hao ni wakawawakilisha Watanzania. Unajua tuko zaidi ya milioni 60 Tanzania. Ukifuata takwimu asilimia haizidi 10 ya Watanzania ndio wanaotumia mitandao ya kijamii.
Oh yeah.
Asilimia kubwa iliyoko asilimia zaidi ya 90 hawatumii sana mitandao ya kijamii, ambao hao ndio wateja wetu wakubwa.
Mitandao ya kijamii, yes.
Ndio maana nikasema hivi, tutoke hapa twende kwenye kila library afu kamuulize kati ya Dunia au labda Big Boss au labda sio Love Me Again au labda wakina Bailam, kati ya hizi kazi zetu za ndani na Uche labda si Monica, ipi umeuza?
Nani anaye yes.
Ipi imekuja kuchukuliwa hapo kwenye flash?
Yes.
Na hiyo ndio huko ndo kwenye population kubwa, sema tu watu watujue. Yaani namba tunazopata huko YouTube, yani huko ni mamilioni.
YouTube sio namba.
Yaani leo tushuke tu hapa sasa hivi pap, tumtie Manyanya Mbagala pale afu mshushe Uche Mbagala pale, ndio utajua sasa nani star, nani kaenda Tanzania.
Sawa sawa.
Nenda Shinyanga kamtie tu pale pale pap, Mudi Muzungu mtie na Uche afu uone.
Na Uche Montana. Wa Monica. Alafu tuone.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo hawa wa Nigeria, Nollywood ni industry kubwa, tunaiheshimu, wameshafanya mambo makubwa, wana wigo mpana kimataifa huko.
Oh yeah.
Lakini usituambie kwamba eti soko letu la ndani wametupiga bao, uongo. Watu wanaofuatilia huko TikTok ni wachache mno. Yaani comment za watu 200 haziwezi kusema eti ndio Watanzania. Comment za watu 1000 ndio Watanzania. Hapana, twende mtaani. Kamweke Mkojani nani pale Manzese, afu mtie Uche.
Mzee safu mshushe Uche. Tuone.
Kamweke pale Kingwendu mtie Uche. Afu nani wewe atafuatwa? Sijui unaelewa vizuri.
Lakini wewe unahisi kwa nini walitoa hii kwamba Tanzania kazi zetu sisi wenyewe hatuzitazami ila tunatazama kazi za watu wa nje?
Afu ni wa baadhi tu watu, unajua kuna watu wengine ni wajuajijuaje, wanapenda tu kuponda.
Walijiamulia.
Yaani hivyo tu, unajua.
Watanzania wanapenda kujiamulia.
Unajua tu kuna watu sikia, yaani mimi sitazami mzabonga, yani basi mtu anajana mjanja, ndio anajana sasa ndo kashatoboa.
Kashamaliza.
Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Monica ni kazi kali, sio vizuri.
Yes.
Lakini huwezi kusema kwamba kwa kazi ile ndio ubeze kazi zetu eti kwamba sisi tunafanya vibaya kuliko. Hapana jamani.
Okay. Sawa sawa.
Hapana.
Ila tukisema ukweli, kazi ya Monica ni kazi nzuri na kuna creativity kubwa.
Of course yes. Yes, na
Tukija sisi sasa wa Tanzania, waandaaji wa filamu, soko tunalifahamu, tunataka tuvuke twende kwao na sisi tupate nafasi ya kuona kazi zetu zikipostiwa kwenye Instagram akaunti zao, kwamba na wao wanatutazama kama sisi ambavyo tuliwaposti. Nini tukifanye?
Kwanza it's not easy kwa sababu jambo la kwanza unajua watu waliotangulia huwa wana tabia pia ya kuziba, sio rahisi.
Oh yeah.
Lakini pia kitu kingine, lugha. Wenzetu wanatumia international language ambayo ni rahisi kupenya sehemu nyingi.
Oh yeah.
Sisi tunatumia Kiswahili ambacho ni East Africa sana sana. Tunaona vizuri. Na maana unaona yani bado mpaka sasa hivi hata wasanii tu wa muziki wanasuasua kuingia Afrika ile kushika kweli kweli. Sababu sio rahisi. Lakini ni mambo ya nini? Ya taratibu. Sio na ukiangalia kwa mfano hizo namba watu wanazoziongelea. Ase, Nigeria wana watu zaidi ya milioni 200. Sio unaelewa vizuri?
Uelewa?
Watu zaidi na wa Nigeria ndio wanaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Wakianzishwa na Wahindi. Sio unaelewa vizuri? Sasa ushindane na Wahindi kwenye numbers za YouTube. Wewe unaweza, wako wengi.
Wako wengi sana.
Milioni 200 maana sisi ni mara tatu ya namba zetu za nani.
Yes.
Kwa hiyo wao wakiangalia tu, yani hata kiangalia tu hata kwa sababu ile namba waliopata maana yake kwa Nigeria pale ni ka theluthi ka namba.
Ni kweli.
Sio unaelewa vizuri? Kwa, lakini pia wana uwanja mpana, wanaangaliwa Kenya, wa Nigeria, wanaangaliwa Ghana, wanaangaliwa si wapi kwa sababu ya lugha wanaotumia, diasporas, watu walioko nje, wa Nigeria ni wengi. Ndio maana hata wasanii wa muziki wakienda Marekani au Canada kwenda kufanya shows, wasanii wa Nigeria wanajaza sana kwa sababu wa Nigeria kule ni wengi kuliko wa Tanzania.
Sawa sawa.
Sijui unaelewa vizuri? Kwa hiyo watu wasichanganyikiwe. Inawezekana hizo namba kwenye milioni 10, Bongo hapa hatuna hata milioni 1. Unaweza kukuta Bongo hapa hatuna hata views milioni 1 kwenye ile nani. Ndio maana hata ipo trending. Kwani Monica ipo trending jamani Bongo hapa?
Ipo.
Ipo trending?
Hapana, Haipo trending.
Haipo trending. Yaani hapa nina uhakika hata views milioni 1 hajafika. Kama tungekuwa tunaweza kumpata Uche tukamwambia tuonyeshe pale nini geography yako pale Tanzania pale ya ngapi? Tuko chini. Kwa tuache kudanganyana na comment vya watu 300 400, tuingie mtaani huko. Huko ndo kwenye wateja wetu.
Sawa sawa. Na huko ambapo sisi tunaelewa nani anafanya vizuri, nani afanye.
Yes, na huko si ndo soko letu. Sisi bado ni tunafanya local. Sisi tunavyo tuko kwenye soko la ndani, tutajitanua baadaye. Tunawaheshimu wa Nigeria wamepiga hatua, lakini sio mtubeze eti kwamba sisi wa Nigeria wametupiga bao hapo Bongo. Uongo.